Nimeanza hindi hii kwa kutaja sala kadhaa za Mtume Muhammad, kwa sababu yeye tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Lakini pia na kuwataja auliya Allah. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu ni rafiki wa waumini wote, kwa hiyo mu'minun wote ni auliya Allah. Lakini kuna mawali khasatan ambao wamediriki kuzipata karama ta auliya Allah. Sasa itakuwa ni baraka kuanza angalau kuombea dua. Maana mtu atasema maneno haya tunayasikiaga katika khutba ya pili, mbona yamekuja hapa? Angalau tutabarruku na tabarraku fiha, lazima tutie baraka, kwa sababu waja wema waliokubalika ukisuhubiana nao hii ni baraka. Wakati Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina pale, alipokelewa kwa vifijo na shangwe, lakini watu waliamua kuziintroduce nyumba zao. Ya Rasulullah, lau nazalta fi baiti inna fi baiti kadha wa kadha wa harum majar. Mtume, nyumba yangu mimi ina tiles, ina gypsum, sajadati, makapeti, makatiba, masofa, si mchezo, ina mukayyafa ya condition mfano wake. Wafalme wote wakitua kwangu, njoo. Alikuwa juu ya ngamia wake mweupe, naqatu abyadh, mpaka akawa anavuta ile kamba, njoo ya Rasulullah. Akamwambia, da'u nakata fa innaha ma'mura, msiwe na fujo, msimvute ngamia, haendi hovyo, huyu ameamrishwa, na pale atakaposimama ndo mimi mwenye ngamia nitashuka. Na kuna siri kubwa, Mwenyezi Mungu hakumpeleka mtume tu alimradi anayemtaka ampokee. Kuna siri kubwa, mtume kuchaguliwa nyumba katika mji wa Tiba wa ilaiha almuhajir, tuliona katika hashia. Akawa anapita ngamia hasimami katika nyumba ya mheshimiwa yoyote pale Madina. Wanafiki kama kina Ubay bin Salul wakawa wanaona maana gani sasa hii, mbona anapita nyumba za vingunge ndo hawa? Akawa anakwenda, watu wanaangalia atatua kwa nani? Mara akatua kwa sahaba mmoja anaitwa Zaid bin Khalid, au kama nimefanya vice versa, Khalid bin Zaid, Aba Ayyub al-Ansar maruf. Hakuamini, ala, yani wote wamemkosa mtume kawa mimi. Wanasema ulama alikuwa yahmilu baina jambaihi kunuza dunia, alihisi kama ulimwengu mzima akapewa yeye. Ile furaha yake, mwezi ulikuwa unaonekana kalqitta alkamar, shatra alkamar, nisfu alkamar, ulikuwa ukionekana kama nusu ya mwezi ya talala. Uso umekuwa, unajua furaha ile, moyo unazungumza mpaka inakuja usoni, mtu ana matumaini. Hata ule utembeaji wake wa madaha kwa furaha ya kumpata mtume, kwamba watu wote nimewakosa ndo mimi. Kana yakadu yatiru farha, alikuwa hana mabawa tu, lakini alikuwa karibia peperuke. Walima la yakun, kwa nini siwe hivyo bwana? Umpate mtume unaona mchezo. Ukimuona mtume tu kila pahala unahadithia, nimemuota leo, yani mwenyewe mtume nimemuota. Sharafa. Siku hiyo akamwambia mke wake Umma Ayub al-Ansari, hati taam, lete mtume atanawala taamu, apate chakula. Basi kwa kweli akapelekewa mtume chakula kitamu, alikipenda kizuri kweli kweli. Lakini mtume alikuwa hali sana, akala kidogo kisha akabakisha chakula kikarejeshwa. Basi huyu bwana Aba Ayyub al-Ansari na mke wake, la haula wala quwata, Wakawa wanagombania kule alikotia vidole Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatabarakuna bihadha, wanatabaruku, watia baraka, watafuta baraka kwa mtu mkubwa. Kwa hiyo na sisi jalsa yetu hii Mwenyezi Mungu aijalie ya kheri, isikilizwe, ieleweke na lengo lifikiwe. Kama ni bidhaa basi mtu iwafae. Tukaona hapana, tusianze hivi hivi. Sisi tunao as-salafia, salafu salih, Muhammadun wa suhbahu, Mtume rehma na amani ziwe juu yake na jamaa zake. Hawa lazima sisi tuwaweke mbele sana, kwa sababu ingekuwa si wao, damu zao kumwagika, asingejulikana mtu mmoja anaitwa Sheikh Othman Michael, ingebakia tu Othmani afu basi samha. Kwa hiyo ndio maana tunatabaruku kufungua hindi hiyo. Leo mambo mazuri. Ewe bakora ni sunna, kwa sababu ni sunna Mtume, si vibaya nikikubusu, masha Allah, kwa ile mapenzi ya hamu ya sunna. Watu wengine wanasema wana ile kijana mdogo anatembea na bakora, na wengine haina mambo, haina mambo, hii ni sunna. Na Mtume alikuwa akitembea na sunna. Rafiki yangu mmoja zamani alikuwa akiniambia, alikuwa akisema kwamba sisi ni matozi, lakini sisi ni matozi wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nguo zinatupendeza tukivaa kama alivyovaa Sayyidina Rasulullah. Mtume alikuwa anajua vitu vizuri, na leo hapa kuna vitu vizuri, na hivi vitu vizuri nitavisomea hadithi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subuli rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hapa Qur'ani imetutajia asali kwamba nyuki ameambiwa ale kila anachotaka kula. Yakhruju min butuniha sharab, itatoka katika tumbo lake kinywaji. Sasa hichi kinywaji hiki kinatokea wapi? Kuna ikhtilafu za wanazuoni kwamba kinywaji hichi cha binadamu nyuki yule anatapika, na wengine wanasema anajisaidia. Alhasiri, asali inatoka tumboni kwa nyuki. Na ndio Sayyidina Ali katika ubeti wake alikuwa akiiponda dunia akasema, sasa binadamu una nini? Nguo zako unazovaa ni madenda ya nyuki, na chakula unachokula ni kinyesi chake, asali. Ni kweli Mwenyezi Mungu amtumilizia nyuki awe ni sababu ya sisi kupoa. Hii asali hii jamani, hii asali imezungumzwa pahala mwingi, hata peponi itakuwepo asali. Fadhila za asali ni nyingi sana. Yuko bwana mmoja zama za Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, alikuwa anasema, ya Rasulullah, inna batna akhi bihi wajaa, tumbo la ndugu yangu linamuuma. Mtume ambia, asqihi asala, mpe asali. Alipompa likazidi, mpe tena, mpaka ilipofika mara ya tatu Mtume akasema, sadaqallahu alazim wa kadhaba batnu akhika isqihi asalan thalitha. Mwenyezi Mungu amesema kweli jalla jalal alivyosema, fihi shifau linnas, fihi shifau linnas. Hii watu wanapoa, kwa nini asipone? Na hapa ni sadaqallahu alazim, sio kadhaba Allahu alazim. Isqihi asalan thalithan, hebu mpe kijiko chengine huyo. Akapewa kijiko chengine, fashafahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa siha, istaslaqa alwiqa, akawa hakuna maradhi tena. Sasa hii asali ni dawa, miongoni mwa dawa ya mwanzo asali. Wale watu wenye matatizo ya kiungulia, kiungulia labda wengine hawatatuelewa. Mtu mara nyingi akiwa na ulcers, akila baadhi ya vitu hapa kwa kifua panauma sana, na mwingine hana hata hiyo ulcers, ana mimba tu. Basi asali hutibu kiungulia, asali hutibu kiungulia. Lakini asali inatibu ugumba. Huu ni upande wa mwanaume. Yule mwanababa spams zake wameambiwa wamekufa, spams wake ameelezwa hawana nguvu, ni wachache, basi ana uwezo mkubwa wa kuwazalisha kwa kutumia asali. Na hii asali, nyuki anakula miti mingi, hana mti maalumu. Basi asali ni mama wa dawa nyingi. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mchanganyiko wa miti milioni 1, milioni 2, milioni 3 duniani asali. Na asali yenyewe nzuri inajulikana tu. Asali, hebu tuiweke hapa leo. Tunatengeneza dawa gani? Ngoja kwanza tuweke hii asali. Hapo tumeweka asal, asalun musaffa. Lakini pia Mwenyezi Mungu asema sharabun, pia ni kinywaji asali. Asali ni kinywaji. Wewe kwanza Mwenyezi Mungu asema ni kinywaji, hebu na mimi nipate kauli hii angalau. Mashallah. Alhamdulillah, asali tamu. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Asali utamu wake hulinganishi na soda, hulinganishi na juice, hulinganishi na sukari. Asali habari zake ajib kabisa. Inapendeza ndani ya sinia, mkate wako ukawa na asali. Asali ni tiba. Hata sehemu ambayo imekatika nyama wakijaza asali, basi baadaye huwa inatahawal min asalin ila laham, inakuwa nyama asali mara nyingine. Asali hiyo. Haya, kitu cha pili, au billahi minash shaitani rajim, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi hawatizami ngamia kaumbwaje? Wa minal an'ami la ibra, wa minal an'ami la ibra liuli nuha. Kuna uli albab, afu kuna uli nuha. Kuna watu wenye akili za mazingatio, lakini kuna uli nuha, akili zilizopitikia kufikiria kwa upeo mkubwa. Kwa hiyo kuna maziwa hapa. Haya maziwa yametokamana na mnyama anaitwa ngamia. Ngamia bwana, masha Allah. Kuna kauli ile ya mkojo wa ngamia, ipo hii kauli, si kwamba ni vitu vinazushwa zushwa mnaviona leo, ipo kauli hiyo. Basi mkojo wa ngamia, wallahi tulivyohusiwa sisi, basi ndo tumeelekezwa ili tujitibie saratani, kansa. Hasa hii kansa ya matiti hivi sasa inaua sana watu. Chanzo chake kipele kigumu kigumu, mara mtu anakatwa titi, akatwe awe nafuu, mara nyingine imechelewa bado mtu anaingizwa kwenye mionzi, maskini, stage mbaya kabisa. Basi mtu pia akiwahi ile mikojo ya ngamia mapema, mubakira, mapema kabisa, yani ndo anakojoa sasa hivi, akinywa pale pale, akiikinga ile mikojo ya ngamia, alhamdulillah, pia ni tiba nzuri sana ya saratani, wazi wazi, bure bure kabisa, mkojo wa ngamia. Sasa maziwa yake ndo usiulize. Tumeona 75% leo katika in the world wanakunywa sana maziwa ya ngamia. Yaani watu baada ya ulama kufanya iktishafu, uvumbuzi, research, wakaona maziwa ya ngamia ni kitu muhimu. Kwa hiyo hivi sasa jamii kubwa ilikuwa ni jamii ya Kiarabu tu, lakini sasa hivi jamii ya Kizungu, jamii ya Kihindi, hivi sasa duniani wanakunywa sana maziwa ya ngamia. Haya maziwa ya ngamia bwana ni dawa. Dawa ya mwanzo ambayo ni dawa muhimu, hasa wazee tunawashauri kunyweni jamani maziwa ya ngamia. Haya maziwa haya yanasaidia kuleta breki wakati wa kukojoa. Kuna baadhi ya watu wazima hawana breki katika kukojoa.
Yaani akienda toilet tu ukimchelewesha, hasa vyoo vya foleni vile, basi muda mchache tu unamkuta kashaharibikiwa. Lakini maziwa ya ngamia, Allahu akbar! Haya maziwa ya ngamia ni kinga dhidi ya maradhi kwa njia ya kujamiana. Yaani kama kwa bahati mbaya umejamii na mtu ameathirika na ukimwi au ana gonoria au ana kaswende au urinary system, uchafu wa mkojo, alhamdulillah, kwa neema na muujiza wa mnyama anaitwa ngamia, basi alhamdulillah, hii ni wikaya, ni kinga kubwa sana kwa maambukizi ya namna ile, hasa wale ambao wanasafiri sana, biashara zao za kusafiri, alafu mwanamke zaidi ya mmoja, mke wake hajui kamwacha wapi, basi ni vizuri warejee sana hichi kinywaji. Hizi ndio kinga za uhakika. Lakini pia vile vile pia ni kinga dhidi ya maradhi ya sukari, mambo mengi alhasiri. Lakini kubwa zaidi, hasa ikichanganywa hivi na asali, kubwa zaidi ambalo ni kubwa zaidi pia inahamasisha sana kwa yule mtu ambaye hajiwezi kwenda kwa mke wake. Kwa hiyo maziwa ya ngamia nayo hebu yaende, bismillah, yana jazba, inamwagika kwa nguvu. Mashaallah. Hapa tunaweka maziwa pamoja na ile asali. Haya, imetosheleza. Nionje kidogo nipate suna na mimi nipate kinga katika mwili wa al-laban al-ibil, maziwa ya ngamia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi wa ala barakatillah. Jamani, ni sunna kunywa maziwa ya ngamia. Mtume kanywa, masahaba. Amekuta Muislamu, mimi sijawahi kunywa maziwa ya ngamia. Sio maziwa ya ngamia, nyama ya ngamia hajawahi kula. Mimi siku ya mwanzo nilisikia huko markazi wanachinja nyama ya ngamia, kuna ijtimai. Nasema inshallah kheri, sitoki mpaka nipate angalau kapande. Sisi tunaishi Tanzania, huku ngamia tapata wapi? Na siku nilipofika sehemu kuna vipando, nikasema msiniletee farasi, kwanza nitaka nipande ngamia nipate sunna. Hivi sasa wanyama wote aliowapanda Mtume nimpanda, lakini nyumbu bado, inshallah nitampanda. Lakini punda Mtume kapanda, nimepanda. Punda pengine ndo ilikuwa naniliza siku hizo, ndo ilikuwa Mercedes Benz za siku hizo. Farasi kwa kipindi hicho pengine ndo ilikuwa gari gani? V8 za siku hizo. Sawa eh? Afu Range Rover ilikuwa gari gani? Kwa ngamia kipindi hicho. Kwa hiyo mtu pia akibadilisha magari pia ni suna. Sawa jamanini eh? Sasa shehe gani yule? Yule atakuwa shekhe yule. Kanzu yake hata kiraka haina suna jamani. Ngoja niongeze tena jamani. Matamu kweli kweli. Matamu. La haula wala quwata. Hizi zote sunna. Sasa wewe tayari pumzika. Nichanganye na ile asali yangu hapa. Nachanganya na asali yangu. Mashallah. Kameramani anatamani kuja kuona. Hebu ioneshe kidogo uione ilivyokuwa nzuri, nzuri kweli kweli. Nzuri kweli kweli, nimechanganya hapo. Nimechanganya. Alhamdulillah. Baada ya kuchanganya hivi, ndugu yangu Muislamu, kuna kitu kimetajwa kule kwenye Qur'ani. Mwisho na mazikia zanjabila. Utajua mwenyewe haya inaanziaje. Kule kwenye Walmursalati tumeona kule. Zanjabil ni kitu kinaitwa tangawizi. Ni kitu kinachoitwa tangawizi. Hii tangawizi bwana, kwanza kabisa ina madini mengi. Ina madini mengi, magnesium inayo, mpaka madini ya zinki inayo, madini ya chuma inayo, lakini pia ina vitamini B complex. Na hii inasababisha mishipa zaidi ya 180 kufanya kazi kwa wakati mmoja. Na tangawizi faida zake, inatibu saratani zote, inazuia saratani zote. Yani mtu akiwa na ugonjwa wa kensa, saratani, basi mtu akiwa na kensa ya tezi dume, mtu akiwa na kensa ya nini inaitwa hii, ya kifua, kensa ya ubongo, kensa ya nini, tunamshauri atumie sana tangawizi.
Tangawizi pia inasaidia memory kuhifadhi kwa kasi kubwa sana. Hii tangawizi hii inatakiwa niweke, kwa niongeze kidogo nisiharibu formula. Hapa tangawizi vizuri sana. Baada ya kuweka tangawizi hapa, niongeze kitu chingine kwa haraka zaidi. Baada ya tangawizi kuna kitu chingine Mtume kakitaja. Kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokitaja hapa ambacho nitakiongezea, haba sauda. Haba sauda hii lazima iwe nyingi zaidi. Hapa hii haba soda kwanza kabla ya kitu chingine chochote. Haba sauda mpaka kasema jilazimisheni kwa haba sauda, punje nyeusi. Haba sauda shifa li kulli da. Aisee, hizi dawa zitakuwa hatari sana, kwa sababu tumesema asali fadhila zake imechanganya dawa nyingi, hata dawa ambayo duniani hujai kuinywa utaikuta ndani ya asali. Kwa hiyo maradhi mengi yaliozuka duniani tokea dunia iumbwe mpaka sasa asali inatibu. Hilo la kwanza. La pili, maziwa ya ngamia yanacheza na kensa. Yanazuia maradhi ya kuambukizwa na maradhi tuliyoyataja. Lakini jambo la tatu tukasema hii tangawizi inacheza na saratani zote. Hii haba soda hii mara nyingi mashallah inatibu maradhi 70, maradhi 70 kwa wataalamu. Lakini kwa mtume wetu asema maradhi yote haibakishi. Kwa hiyo haba soda inatibu wale watu wenye matatizo ya upara. Ndio maana hii ni mama dawa, inaenda mbio, lakini pia inaongeza CD4 mwilini. Tukiichanganya hii hapa na asali, tunawashauri wale wenzetu ambao wameingia katika maradhi ya kuambukiza, maradhi ya ukimwi, watumie sana hii haba sauda. Inshallah atakaa sawa, na pia inatibia ugumba. Haba sauda bwana hii mashallah, Mwenyezi Mungu anatupenda kutuletea neema kama hizi. La, alhamdulillah. Dawa hii imekuwa nzuri sana hii. Tumemaliza haba sauda. Naomba nisichukue muda mrefu, pia nikutibie na kitu kinaitwa hulinjani. Kuna kitu kinachoitwa hulinjani. Hii ni dawa kwa ajili ya kuzalisha sperms na kuwafanya kuwa hai wale wadudu waliokufa, na kutoka kuanzia 4000 mpaka 10,000 mtu sperms wake wakawa hai. Hii hulinjani na ni dawa ambayo inaleta hisia kwa kiasi kikubwa sana. Hii hulinjani tayari. Lakini pia na kifua inatibia. Lakini kuna dawa nyingine muhimu sana inayosababisha mzunguko wa damu. Hii inaitwa iliki. Hii iliki inasababisha mzunguko wa damu, alafu inatibu akili na ufahamu. Lakini pia ni zao moja muhimu linalopunguza hasira. Wale watu wenye hasira ndio maana chai yao huwa inawekwa sana iliki. Lakini kuna mmea mwingine unaitwa hapa mdalasini. Huu mdalasini nao ni mmea mzuri kweli kweli. Mdalasini huu maumivu yote ya joint inaondosha, inatibu madonda ya tumbo, inaondosha gesi. Mara nyingine mtu anakuwa na gesi kali kweli kweli. Huu hapa tunauita ni mdalasini. Very good. Huu ni mdalasini. Baada ya mdalasini tunaongeza kitu gani tena? Kuna dawa inapambana na majini mahaba. Hii inaitwa mchefuo uchawi. Hii ni kali yenyewe, naweka kijiko kimoja kitashosholeza. Huu ni mchefuo uchawi. Nikianza kufafanua faida zake tutakesha hapo. Iliki tayari. Kuna dawa nyingine ya unga, mashallah. Kuna dawa za kizungu sizitaji majina kwa sababu sijaruhusiwa hivyo. Hizi dawa mwanaume akizitumia zinampa hisia kali sana, lakini pia zinapeleka kichwa kinauma kidogo. Sasa watu, kuna dawa nikizitengeneza wasema nachanganya na zile, sichanganyi na zile bwana.
Nachanganya na kitu tena kwa uchache tu ambacho ni pilipili manga. Hii pilipili manga ina mambo mengi sana mwilini, naomba nsiyaeleze, lakini niweke karanga kwa sababu karanga inaleta mafuta muhimu sana ya moyo, mafuta ya omega. Baada ya kuweka karanga yenyewe naiweka kwa wingi kabisa, na nimeisaga hii karanga.
Karanga kusaga.
Kitu cha mwisho naweka maboga. Kitu cha mwisho naweka unga wa maboga ambayo nimeshayasaga. Maboga haya kwanza, hata kwa yule ambaye hanyonyeshi, mashaallahu taala, inazalisha maziwa, lakini inazalisha sana spams na inaongeza hisia kwa kiasi kikubwa sana. Tayari eh? Nikoroge dawa yangu. Okay. Baada ya kuikoroga dawa yangu hii, naijaza kwenye chupa. Nilipoijaza kwenye chupa, chupa yenyewe ni hii hapa. Chupa yenyewe ni hii hapa. Mashallah. Dawa yangu hii, sorry, kuna kitu nimesahau muhimu sana, sikukichanganya, kitu cha kuongeza akili. Kuna ufuta. Kuna kitu muhimu sana ambayo ni ufuta. Vitu vingi nilikuwa sikuweka. Naweka ufuta kwenye dawa yangu, lakini pia na karafuu ambayo hii inahifadhi kiwango cha joto lenye kuhitajika katika mwili. Sahihi.